Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad man lisanuhu fasih wa riquhu shifa wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maashara almustami'in, leo tuko katika halqa nyingine, halqa ya kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tarikhi yake alipotoka kwa wazazi wake na tarikhi yake alivyoishi na masahaba radhiallahu anhum, ambao kwamba tutaweza kuzieleza katika halqa katika vipindi hivi vya Rabiul Awwal. Na halqa ya leo insha Allahu taala tutakuwa tumweleza babake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Babake Mtume alikuwa akiitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Alizaliwa na mama anayeitwa Fatima binti Amr al-Makhzumi kutoka katika makabila ambayo kwamba yatoka Madina. Sayyidina Abdullah alikuwa ni mtoto wa mwisho wa Sayyidina Abdul Muttalib, na hapa kuna kisa kirefu na chenye kujulisha ama kudunisha utukufu na utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kwamba mipango ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akishayapanga basi hakuna mwenye kuyavunda isipokuwa ni kun fayakun, na yatakuwa. Sayyidina Abdul Muttalib aliweka nadhiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiniruzuku mimi watoto wa kiume 10, basi nitaweza kutoa mmoja wao ni mtinde liajlillahi, kama kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nadhari hii ilitokezea kwa sababu gani? Bi'r Zamzam ama kisima cha Zamzam kiliwahi kupotea kwa muda mrefu sana, ikawa watu Makuraishi na Ahlu Makka hawakijui kisima hichi kiko upande gani wala kiko wapi, na wakafanya juhudi nyingi, waliofanya juhudi kukitafuta kisima kama hichi, lakini hawakuweza kukifanikiwa kukitafuta ama kukipata kisima kama hichi, mpaka Sayyidina Abdul Muttalib alipokuwa wakati mmoja akipumzika katika mapumziko yake katika Al-Kaaba, aliweza kuoteshwa si mara moja wala si mara mbili kwamba kisima kifukue, kisima cha Zamzam, mpaka mwisho akaambiwa mpaka na mahala ambapo kwamba kisima cha Zamzam kitakuwa kiko. Akaenda Sayyidina Abdul Muttalib kutaka kukifukua kisima kama kile, lakini akapata misukosuko, akapata watu wapinzani kutoka kwa Makuraishi kwamba kwa nini wataka kuchimba kisima cha Zamzam ambayo kwamba ni kiko katika maeneo ya haram. Wale ambao kwamba wakijua kisima cha Zamzam kiko wapi wataona kwamba iko karibu na Al-Kaaba. Kwa nini Sayyidina Abdul Muttalib ataka kuchimba mahali ambapo kwamba ni katika haramu Makka? Wakawa wampinga sana. Katika kumpinga huko akatamani lao angekuwa na watu waweza kumsaidia. Akasimama, na wakati huo alikuwa na mtoto mmoja tu akiitwa Al-Harith ibn Abdul Muttalib. Akawa sasa ndo akatoa nadhiri kama hini. Mmoja katika watu ambao kwamba akimwambia alikuwa ni Adi, akimfuata kwa maneno Sayyidina Abdul Muttalib akamwambia Adi, abilqillati tuayinuni, kwa uchache wa utoto wangu, kwa wachache kwamba mimi nina mtoto mmoja na sina watu ambao kwamba waweza kunizunguka kunisaidia, ndio maana mwaniaibisha, ndio maana mwanitweza, ndio maana mwanifanya namna hini. Fa wallahi, basi naapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la in atani Allahu asharatan min alwaladi dhukuran, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipatia mimi watoto wa kiume 10, la anharanna ahaduhum inda alka'bati, basi nitaweza kumtinda mmoja wao katika maeneo ya Kaaba ambayo kwamba yalikuwa ni maeneo ambayo kwamba yamezoeleka kutindwa mifugo ama tadhhiya zozote ambazo kama zikifanyika wakati ule. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya misuko misuko kama hini, lakini Kuona utukufu wa Sayyidina Abdul Muttalib, jamaa wakamuata, akawa ni mwenye kukifukua kisima, kwa kisa kirefu ambao kwamba leo hatuko kueleza mambo ya Zamzam, lakini tuko kueleza Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kikafukuliwa kisima, ikawa ni watu wenye kuteka maji, hasa wakija katika hija, ikawa kisima kile kiko chini ya mikono ya Sayyidina Abdul Muttalib. Kapita miaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku Sayyidina Abdul Muttalib watoto 10 kama namna alivyokuwa yuwataka. Ikawa sasa ni lazima atekeleze nadhiri ambayo kwamba aliiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nikipata watoto 10 basi nitamtinda mmoja katika watoto hao. Lakini katika kusita sita kwake akawa kwanza katinda ni mbuzi. Watu wakamwambia la, lazima utinde kitu kiliko kikubwa kushinda hao, kushinda mbuzi, kwa sababu nadhiri yako ilikuwa ni kubwa zaidi. Akatinda na ng'ombe, akamwambia bado, mpaka wakatoka watu kutaka kumwambia, wakamwambia kwamba Sayyidina Abdul Muttalib, wewe ahadi yako, nadhiri yako ulioiweka ni kwamba utatinda mmoja katika wanao na hakuna kitakachokufanya isipokuwa umtinde mmoja katika wanao. Basi Sayyidina Abdul Muttalib akawakusanya watoto wake, akiwa mwisho wao ni Sayyidina Abdullah. Na Sayyidina Abdullah hapo ni mdogo akiwa na miaka 14, akawakusanya akawaambia ile nadhiri ambayo kwamba aliweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia kwamba mimi nataka kutinda mmoja katika yenu nyinyi kama nadhiri niliyoiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wake kwa adab walikuwa nayo kwa mzee wao wakaitikia na wakawa ni watiifu kwake Sayyidina Abdul Muttalib, wakamwambia endeleza, tekeleza nadhiri yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utuambie sisi tufanye jambo gani. Sayyidina Abdul Muttalib akawaambia kwamba tukueni vibao, kila mmoja aandike jina lake, kisha tuendeni mpaka kwenye Al-Kaaba. Kwa kuna mpiga ramli pale kwenye Al-Kaaba ambao kwamba atatusaidia kutagua ni mtoto gani ambao kwamba afaa kutindwa. Wakaenda mpaka kwenye Al-Kaaba, wakapatana na huyo mpiga ramli, akapiga vibao vyake na ramli zake, kila ikitoka jina ikatoka jina la Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alikuwa ndo mtoto ambao kwamba alikuwa akimpenda sana Sayyidina Abdul Muttalib, alimpenda sana Sayyidina Abdullah, akawa ndo mtoto alikuwa akitembea naye sana, ni mtoto ambao kwamba alikuwa mtiifu zaidi kushinda watoto wengine pale walikuweko wa Sayyidina Abdul Muttalib. Lakini kwa sababu ilikuwa ni nadhiri lazima itekeleze, ikawa hana budi, akamshika mkono Sayyidina Abdullah mpaka pale mahali ambapo kwamba afa atindwe Sayyidina Abdullah. Kuona namna hini, Makuraishi wakarudi nyuma na wakaenda kumzuia Sayyidina Abdul Muttalib, kumwambia kwamba kitendo hicho hatutokuruhusu ukifanye wewe, kwa sababu mbili. Kwa sababu kwanza, lau ukifanya kitendo kama hichi, basi na wengine watakuja, watakuwa ni wenye kufuata kitendo kama chako, itakuwa sisi hapa kila siku kutafanya udhiya ya watoto. Na sababu ya pili ni kwa sababu huyo ni mtoto ambao kwamba twajua wewe wampenda sana, usifanye kitu kama hicho. Wakamwambia, wakampa shauri kwamba tukua ngamia 10 hawa, ambao kwamba ngamia 10 wakati ule ndio ilikuwa ni fidia ya mtu akiuawa, basi yule alioua alikuwa lazima atoe ngamia 10 kwa ile familia ya yule aliouawa. Akamwambia basi toa ngamia 10 watindwe badili yake Sayyidina Abdullah. Lakini kwa sasa akakataa. Akamwambia basi nenda, kuna kahina ambayo kwamba yuko sehemu za Khaibar, ambao kwamba ukifika pale atakwambia yeye, na akikwambia mtinde Sayyidina Abdullah, basi sisi hatutoingilia, utaendelea na kumtinda Sayyidina Abdullah. Lakini ukifika pale akikwambia kwamba la, toa fidia ya ngamia, basi na wewe lazima umfuate yule kahina, umwambie umfuate, ukubali yale ambayo kwamba atakayokwambia. Sayyidina Abdul Muttalib akakubali, akaenda mpaka kwa huyo mwenye aliotumwa kwake, akamueleza kwa kisa kukifupisha, akawaambia madamu fidia ya kutindwa ya kuuawa mtu ni ngamia 10, basi nyinyi tukueni sasa, rudini kwa yule mpiga ramli, lakini safari hii ni wekeni upande mmoja jina la Sayyidi Abdullah, na upande wa pili wekeni jina ya wale ngamia 10, ama wekeni ngamia 10. Na kila mkivuta mkipata ni Abdullah, basi engezeni ngamia 10 wengine, mupige tena mara ya pili. Mkipata ni Abdullah, engezeni tena ngamia 10 awe 30, mupige mara ya tatu. Muendelee namna hiyo hiyo mpaka wakati ambapo kwamba mutavuta katika zile ramli zenu, mutapata kwamba ni wale ngamia, si Abdullah. Akafuata maagizo ya Sayyidina Abdul Muttalib, akarudi kwa yule mpiga ramli alikuwa pale kwenye Al-Kaaba, akafanya kama alivyoagiziwa. Ikapigwa mara ya kwanza ikatoka jina la Abdullah, wakapiga mara ya pili ikatoka Abdullah, ikapigwa mara tatu ikatoka Abdullah. Wakaendelea namna hini hini mpaka walipofika sasa mara ya 10, ambao kwamba sasa ngamia wamefika 100 upande mmoja na upande mmoja ni Abdullah, akivuta ndo amevuta wale ngamia 100. Sayyidina Abdul Muttalib hakutosheka na ile mara moja, akamwambia regelea tena, fanya tena, upande mmoja ni ngamia 10 na upande mwingine ni Abdullah. Akivuta amevuta Abdullah, akivuta amevuta ngamia 100. Akamwambia piga tena mara ya tatu, sijatosheka. Akivuta tena amevuta wale ngamia 100. Hapo ndo Sayyidina Abdul Muttalib akatosheka, ikawa wenye kutindwa si tena Sayyidina Abdullah, bali wenye kutindwa ni wale ngamia 100 ambao kwamba walitaguliwa ama ramli ambao kwamba ilikuwa pale iliweza kuwatagua. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kujisifu katika hadithi akituambia, ana ibnu dhabihaini, mimi ni kijana cha waliotindwa wawili, akimaanisha Sayyidina Ismail alayhi salam na Sayyidina babake Abdullah ibn Abdul Muttalib. Baada ya hapo kapita tena miaka alikiishi na babake Abdul Muttalib Sayyidina Abdullah. Katika pita pita zao akapatana na mwanamke mmoja. Mwanamke huyo muarikhina watupa majina tofauti tofauti ya mwanamke huyo, lakini ile risala ni moja. Watuambia kwamba alikuwa ni jina lake kiitwa Fatima, wengine akituambia jina lake kaitwa ni Lailatul Adawiya, wengine akituambia la ni ndugu yake Waraqa ibn Naufal. Lakini wote hawa, iwe ni yoyote katika hawa ambao tumewataja, lakini waambia kwamba huyo mwanamke alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuona babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliiona nuru katika uso wake, akafahamu kutokana na hii nuru kwamba hii ni nuru ya nubuwa, kwa sababu ilikuwa habari imeenea katika Uarabuni, katika nchi dola ya Kiarabu, kwamba kutatokezea mtume kutokamana na watoto wa Nabii Allah Ismail alayhi salam, kwa sababu habari hii ilikuwa tayari iko katika vitabu vya Taurat na katika vitabu vya Injili. Utaona kwamba habari ilikuwa iko tayari, na alipoiona hii ni nuru mwanamke kama huyu, imma kwamba yeye amezisoma katika vitabu au kwamba ilikuwa ni ndugu yake Waraka ibn Naufal, alimsikia Waraka ibn Naufal akisema habari kama hini, lakini waliweza kuifahamu nuru iliyokuwa ikitoka kwenye uso wa babake Mtume Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Katika kuiona nuru hini, akamwambia, akamfuata Sayyidina Abdullah akamwambia, laka mithlu al-ibli allati naharat anka, mimi nitakupa mfano wa wale ngamia ambao kwamba walitindwa kwa sababu yako siku ile wakati walikuwa wataka kutindwa, lakini wakatindwa ngamia, basi mimi niko tayari kutoa hawa ngamia wote 100 ili upate kuwa na mimi, ili upate kulala na mimi. Kwa sababu aliona ile nuru, akataka nuru ingie katika matumbo yake ili kitakachozalika kiwe ndo huyo mtume ambao kwamba amebashiriwa katika Taurati na katika Injili. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenyewe ashapanga mipango yake na ashapanga kwamba atakayekuwa ni mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidatuna Amina na sio mwanamke yote mwingine. Sayyidina Abdullah akawa ni mwenye kukataa wakati ule, akaendelea na safari yake. Wengine watuambia kisa hichi kilikuwa baada tu lile tukio la kutindwa wale ngamia 100. Wengine wakatuambia la, ilikuwa ni wakati yuenda kuposewa Sayyidina Abdullah kwenda kuposewa Sayyidatuna Amina. Wengine bali watuambia ni kwamba baada ya kwamba Sayyidina Abdullah ashamuoa Sayyidatuna Amina, akaenda katika pita pita zake ndo akapambana na huyu mwanamke. Ala kulli hal ni kwamba Sayyidina Abdullah Kwa sababu yeye ndo alikuwa amembeba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mgongo wake, ikawa kuna nuru katika uso wake ya kudhihirisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atatokamana na Sayyidina Abdullah. Akaozwa Sayyidatuna Amina, ambao kwamba tutamweleza Sayyidatuna Amina katika halaka nyingine, lakini alikuwa ni mmoja katika watukufu na mwenye nasaba tukufu na mwenye tabia mzuri katika wanawake wote waliokuwa pale Makka wakati ule. Akaozwa Sayyidina Abdullah na bila kuchelewa akawa ni mwenye kubeba mimba ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ile nuru ikawa imetoka kwenye uso wa Sayyidina Abdullah kuingia katika matumbo ya Sayyidatuna Amina alayha salam. Akatoka Sayyidina Abdullah katika pita pita zake, akapambana tena na yule yule mwanamke, lakini mara hii hakumwambia lolote. Sayyidina Abdullah akamuuliza, kwa nini mara hii huniambii wala hunifuati kama namna ulivyonifuata mara ile nyingine? Akimwambia, faraqaka nuru alladhi kunta mak, imekufariki wewe, imekupotea wewe, imekuata wewe ile nuru ambayo kwamba ulikuwa nayo katika uso yako, na mimi sina haja tena na wewe. Kwa sababu haja yake yule mwanamke alimuona ilikuwa ataka kuipata ile nuru ya nubuwa ambayo kwamba aliifahamu alipomwona Sayyidina Abdullah kwenye uso wake kuna nuru, akajua hii ni nuru ya nubuwa. Nuru hii ikawa imetoka katika mgongo wake kwenye uso wake ikaingia kwa Sayyidatuna Amina alayha salam. Baada ya muda kidogo tu wa kuoana yeye na Sayyidatuna Amina, ikawa ni mwenye kwenda biashara, akawa ni mwenye kwenda Sham katika biashara kama ilivyozoeleka katika Waarabu wakienda Yaman na Sham kufanya biashara zao. Wakati wa kurudi kutoka Sham akashikika mgonjwa, akashukia Madina kwa wajomba zake, akakaa pale kuuguzwa kwa muda wa mwezi mmoja, lakini baada ya mwezi mmoja akawa ni mwenye kufariki. Ule msafara uliokuwa amekwenda nao Sham ukawa wao badala yeye alipokuwa amesimama Madina, ukarudi zao Makka, ukatoa habari kwa Sayyidina Abdul Muttalib kwamba sisi hatunaye Sayyid Abdullah kwa sababu tumemwata Abdullahi Madina kwa sababu ni mgonjwa. Sayyidina Abdul Muttalib haraka haraka amtoe mwanawe mkubwa Al-Harith, akamwambia nenda Madina ukamwangalie ndugu yako. Lakini Al-Harith alipofika Madina akapata kwamba Sayyidina Abdullah ashafariki na ashazikwa akiwa na miaka 25. Sayyidina Abdullah akawa alikuwa ni mtu mzuri wa tabia, ni mzuri wa umbo, na alikuwa ni mtu rahim kama ilivyokuja katika tarikh. Na alifariki, hakufariki ni maskini wala, lakini alifariki alichokiata pia si kingi kusema kwamba yeye alikuwa ni tajiri. Aliata ngamia watano na kizizi cha mbuzi na kondoo na kijakazi mmoja akiitwa Ummu Aiman. Lakini alimwata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yatima, hali ya kuwa hajazaliwa, una miezi miwili katika tumbo la mamake. Huyu ndio Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, babake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutie tawfiq, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Wassalamu alaykum wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.